Ambapo muungano mpya wa wazee wa jamii ya Waluhya kutoka kaunti ya Vihiga umeanzishwa rasmi katika kaunti hiyo. Muungano huo unajumuisha wazee wa vyama tanzu vya Azimio na umeapa kuwapiga msasa wagombea wote wa eneo la Magharibi, kando na wale wanaogombea viti mbalimbali katika kaunti hiyo. Muungano huo ukisema utamuunga mkono kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Mechacha katika eneo la magharibi tumeona miungano mbalimbali ya viongozi ikiweza kuundwa, lakini muungano wa karibu zaidi ni muungano wa wazee wa jamii ya Vihiga ambao unajumuisha viongozi mbalimbali kutoka makabila ambayo yapo katika kaunti hiyo pamoja na viongozi waliostaafu kutoka kwa siasa. Muungano huo sasa unasema unapania kuweza kuwajibikia baadhi ya changamoto ambazo kaunti ya Vihiga imekuwa ikipitia na kuweza kuhakikisha kwamba viongozi ambao watachaguliwa ifikapo tarehe 9 mwezi Agosti wataweza kuzingatia na kuweza kuleta maendeleo katika kaunti hiyo.
Azimio Elders Council Vihiga County Chapter ni kikundi ambacho kimeinuliwa leo, kimeanzishwa leo baada ya kushauriana, tukaona inafaa tufanye kikao, tuitane wazee wa Azimio. Ninaposema Azimio, nasema vyama vilivyo ndani ya Azimio kama KANU, kile chama cha Bwana Jirongo, kile chama cha Bwana Wamalwa na vyama vingine ambavyo viko katika Azimio. Hawa ni wazee wa Azimio.
Hao sasa wanasema watakuwa na muunga mkono kinara wa Azimio Raila Odinga katika safari yake ya kugombea uchaguzi wa urais ujao, wakisema kwamba kaunti ya Vihiga wanaimani kwamba yeye ndo ataweza kuibuka mshindi na wanaimani kwamba pia yeye ndo ataweza kusuluhisha changamoto ambazo zimekuwa zikikumba kaunti hiyo ambayo ni ya pili kitaifa kwa wingi wa watu na udogo wa ardhi.
Tunamshukuru alipata nafasi ya kuja kututembelea, na watu wa nchi hii wa sehemu hii wanamuunga mkono kwa dhati, maana wanajua, wametambua kuwa nje ya serikali ni kama unatembea ndani ya jangwa. Unatembea ndani ya jangwa, huna maji, huna chakula, huna chochote ndani ya jangwa. Kwa hiyo watu wa sehemu hii wameamua kwamba wataki tena kuwa ndani ya jangwa, watakuwa ndani ya serikali inayokuja.
Hayo tisa pia wameshabikia uamuzi wa baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio katika kaunti ya Vihiga kuweza kutupilia mbali azma zao za kugombea viti mbalimbali ili kuweza kuwaunga baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio ili kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa wanafika debeni tarehe 9 mwezi Agosti kwa tiketi ya chama cha Azimio ama muungano wa Azimio wataweza kuibuka washindi. Wale ambao tayari wameweza kuweka kando azima zao ni spika wa zamani Kenneth Marende ambaye alikuwa anagombea ugavana katika kaunti ya Vihiga, lakini akatupilia mbali azma hiyo ili kuweza kumuunga mkono mgombea wa Azimio wa chama cha ODM ambaye ni gavana wa sasa Wilbur Ottichilo.
Habari ya Bwana Marende, tumezungumza habari ya Bwana Marende kama inavyojulikana. Marende alitangaza katika mkutano wa baba kule Gisambai tarehe nafikiri ilikuwa 25 kwamba hatasimama tena katika katika kazi ya gavana, lakini kumekuwa na matatizo tena baada ya hiyo. Kuna matatizo ambayo wazee wameahidi kwamba wanataka kuingilia jambo hilo mara moja.